Ili ni ombi kwenu. Shule zimefungwa kwa maelekezo ya Waziri Mkuu, ambayo ni maelekezo ya serikali. Kama shule zimefungwa, wewe baba unayetoka kila siku unaenda kukaa baa, unaenda klabu, maana yake unatafuta kuubeba ule ugonjwa kuhamishia nyumbani kwako kwa mtoto ambaye hazululi. Niwaombe, tuliamini mtoto lazima tumlinde, ndio maana shule zikafungwa. Lakini sisi hatujaruhusu wala hatujafunga biashara, tukijua kwamba na wewe ni mtu mzima, una upeo wa kuona lipi baya, lipi zuri, lipi linaweza kulinda familia yako, lipi linaweza kuangamiza familia yako. Hebu tumia hiyo busara tuliyokuachia kuilinda familia yako. Haina maana kutwa nzima wewe upo tu. Hata hapa kuna watu hawana kazi yoyote, ila ameamka tu, ngoja nikaangalia makumbusho yanapofanana. Uko usemi unasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure, lakini nyakati zinapobadilika usemi unabadilika. Mkaa bure sasa hivi kwenye kipindi cha korona ana faida kubwa kuliko mtembea bure, maana mzurulaji anaweza akaokota mauti. Kwa hiyo niwaombe kwa kipindi hiki, kama huna shughuli yoyote ya maana, baki nyumbani. Kama huna appointment sehemu, usiende kwenye nyumba ya mtu kubahatisha, eti ngoja niende nikaangalie kama nitamkuta. La hasha, baki nyumbani. Kama huna ulazima wa kwenda baa, yani wewe kama sio miongoni mwa watu mnaofukuzia mabamedi kwamba mwanamke kumpata mpaka uende baa, baki nyumbani. Wewe kama mambo mengine yote, unapenda mziki, unapenda disco, unataka kucheza, fungua nyumbani kwako, weka mziki, cheza na mkeo. Jambo hili ni bora ukawa na afya njema kuliko kuugua ugonjwa wa korona. Tumeona mataifa yote duniani huko, pamoja na ukubwa walionao, pesa, madaktari, vifaa, watu wanatisha dunia. Sasa hivi korona inawatikisa, hakuna mfano. Wewe na mimi ni nani tusizingatie masharti haya? Nawa mkono wako, hakikisha kama nilivyosema, usikae karibu na mtu. Nyosha mikono yako miwili, zungusha maeneo uliyopo, hakikisha hakuna mtu aliyo karibu yako. Jambo la saba, wageni wote wanaokuja kupitia International Airport yetu, hivi ninavyoongea tangu tarehe 28 ndege kubwa duniani zimekanseli, wamezuia ndege zao kusafiri. Kwa hiyo katika jambo hili la saba ni kwamba ipo ndege moja inayoendelea kusafiri, nayo ni Ethiopia Airlines, kwa sababu wako Watanzania wanaoishi nje wameamua kurudi nyumbani kwao na wameona Tanzania ni amani, utulivu, na wameamini ya kwamba kwa maombi tulionayo na neema ambazo Mungu ametushushia, inawezekana tusiathirike na ugonjwa huu kwa kiwango kikubwa. Wanakuja nyumbani, maelekezo yaliyopo, wote wakifika wanakwenda karantini siku 14. Sasa niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, huna sababu ya kwenda airport kupokea ndugu yako aliyetoka nje ya nchi. Serikali ya mkoa itakusaidia kumpokea ndugu yako. Tunao madaktari waliobobea, waliofundishwa, hao ndio watawapokea wageni, watawapeleka sehemu ya kuwahifadhi, kuwatazama ndani ya siku 14. Using'ang'ane kwenda airport.
Niombe sana, ndugu yako atakwambia nimefika, lakini nimepokelewa na serikali, ninaenda sehemu stahiki kwa siku 14. Anayo simu, mtawasiliana. Akimaliza taratibu za huko, vipimo vikaonyesha yuko salama, mashallah, anarudi nyumbani, mnajumuika, maisha yanaendelea.